Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Ndimi za moto zilizowagawanyikia
Yes. Amen.
uliowakalia kila mmoja wao.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Ndimi za moto.
Amen.
Na andiko letu la msingi kitabu cha Efeso sura ile ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Yes.
Naomba tusome.
Kitabu cha Efeso 4.
Nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani mmeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema. Mwezi wa 6 ni mwezi wa nini?
Wa neema.
Mwezi wa neema.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 5. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani mmeokolewa kwa neema.
Ndio.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, Kristo, katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina. Wa roho. Yes.
Nataka ushike hilo neno, ulimwengu wa roho.
Amen.
Kuna tofauti ya roho na ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Ulimwengu wa roho manake dunia zinakoishi roho, zinaonana, zina maisha halisi na zimegawanyika katika matabaka mbalimbali.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kuna roho za aina nyingi.
Amen.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni roho.
Ndio. Amen.
Fatana Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Wote wanaotaka kumwabudu wamepewa nafasi ya kumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli. Amen.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Endelea mstari unaofuata.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
Hebu rudi mstari wa 24.
Kitabu cha 24 nitasoma Yohana sura ya 4 mstari wa 24 nitasoma kwa jina la Yesu. Mungu ni roho, nao mwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mstari wa 27. Mara hiyo
Soma 23.
tasoma kitabu cha Mstari wa 23.
Mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen.
Yes.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao ili wapate kumwabudu.
Amen.
Saa inakuja,
Amen.
nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi.
Ipo. Amen. Yes.
Kishaona maana neno halisi, manake kuna ambao wanaabudu halisi na kuna watu wanaabudu bila uhalisia.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kuna watu wanamwabudu Mungu halisi na kuna ambao wanaabudu kitu ambacho sio halisi.
Amen. Amen.
Wapo.
Yes.
Na anasema
Amen.
saa hiyo inakuja na sasa ipo, ambayo wamwabuduo watamwabudu katika roho.
Amen. Yes. Amen.
Katika roho manake wamepewa pumzi, wamepewa nafasi katika ulimwengu wa roho wa kuweza kushiriki ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Yes. Amen. Amina. Amen. Yes. Amina.
Sasa kuna watu ambao hawana hiyo nafasi.
Amina.
Wana roho, wana mwili, wana nafsi, lakini hakuna connection ya roho zao na Mungu.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu nafasi hiyo haipo.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Nafasi hiyo haipo.
Haipo. Amen.
Yesu anamhakikishia mwanamke wa Samaria ya kwamba kuna saa inakuja ambayo kila anayetaka kumwabudu Mungu katika uhalisia atapewa hiyo nafasi
Amen. Ndio. Amen. Amen. Yes. Amina.
ili apate kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu naye anawatafuta watu wa aina hiyo.
Na kweli. Amen. Yes. Amen.
Tatizo haliko kwenye ibada, tatizo liko kwenye nafasi ya kuabudu.
Amen. Amina.
Umepewa saa yako imefika
Yes. Amen. Yes.
ya kukutana na Mungu katika uhalisia wa roho.
Amen.
Yeye ni roho, na wewe upate nafasi ya kukutana naye katika roho.
Amen. Amen.
Na huu ni ulimwengu.
Ndio.
Anasema naye sisi tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, na tukaketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen.
Maanake katika dunia ambako roho zina nafasi.
Amen.
Kuna watu hawana oxygen ya rohoni, hawana pumzi ya rohoni,
Yes. Amina. Amen.
hawana uhai wa rohoni, ni watu waliokufa rohoni, hawana macho ya rohoni, hawana masikio ya rohoni.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndoto zako zinaweza zikawa shahidi wako.
Amen.
Unaota nini usiku wakati unapolala?
Amina.
Roho yako ina connection na roho gani au ulimwengu upi?
Amen.
Na maandiko yanasema tuliketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Wa roho. Yes.
Manake toka tarehe 9 mwezi wa 4, ambapo ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, usiku wa saa 6, manake Kristo alipokuwa Ijumaa Kuu anateswa, tuliteswa pamoja naye.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Alipokuwa anakata roho, tulikufa pamoja naye.
Amen.
Alipokuwa anazikwa, tulizikwa pamoja naye.
Amina.
Alipofufuka, tulifufuka pamoja naye.
Amen.
Nasi tumeketi pamoja naye, sio katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Naye. Amen. Hapana. Amen.
Dunia isiyoonekana, dunia isiyoshikika.
Yes. Amina.
Utahukumiwa na kila mtu.
Amen.
Atakwambia huyo Yesu unayesema mbona hatumuoni?
Amen.
Mwambie ni katika ulimwengu wa roho.
wa roho. Amen.
Unaelewa?
Naelewa.
Kitabu kimoja cha Yohana. Kitabu kimoja cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 17, naomba tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Ndiye Roho wa kweli,
Huyo ndiye Roho wa kweli
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ulimwengu, hebu sema ulimwengu hauwezi kufanya nini?
Ulimwengu Kumpokea.
Kumpokea.
Yes.
Kuna tatizo, kuna shida katika kumpokea. Endelea.
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Haumuoni kwa sababu haonekani, na wala hawafanya nini?
Amen.
Haumtambui.
Amina.
Roho Mtakatifu.
Yes.
Hiyo ndo shida ambayo tulionayo watakatifu.
Amen. Amina.
Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Amen. Amina.
Mwanamke katika kile kitabu cha Mwanzo unaona ndiye aliyepewa nafasi na Mungu ya kuitwa nani?
Amen. Amina. Msaidizi.
Msaidizi.
Yes.
Kitabu kile cha Mwanzo
Yes.
sura ya 8, amini. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina.
Endelea.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchemi na vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa.
Kamata breki pale.
Yes.
Sura ya 2 na mstari wa 18.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18, ninasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake,
Ndiyo. Si vizuri huyu mtu awe peke yake.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Mimi Mungu nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Naye. Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Unaongea taratibu, utakuwa umeshalogwa.
Amina.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza msaidizi wa Adamu alikuwa mwanamke, ndiye aliyepewa heshima na Mungu ya kuwa msaidizi wa Adamu katika shughuli za bustani ya Eden.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Ndio kanisa la kwanza la Mwenyezi Mungu, Eden.
Yes. Amen.
Mungu alipomwangalia baada ya kukamilisha kazi ya uumbaji, akaona utendaji kazi wake haukidhi viwango.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Hafiki kwenye yale madaraja anayotakiwa kufika katika kufanya kazi.
Amen.
Mungu akaamua kuacha kiti tena cha enzi, akashuka, asema si bora mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Amina. Amina. Amen. Naye. Yes.
Pokea neema hiyo ya kufanyiwa msaidizi atakayefanana na wewe ndani ya mwezi huu wa 6, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo shetani alipoanguka katika anguko la mbinguni,
Ndio. Amen.
jambo la kwanza alilofanya ni kwenda kumvuruga msaidizi wa Adamu, ili msaidizi na yeye amvuruge bosi wake ambaye ni Adamu, na mwisho wa siku wapoteze vile viwango ambavyo vilikuwa vimewafanya wakidhi matakwa ya Mungu ya kukaa pale bustani ya Eden.
Yes. Amen. Amina. Amen. Yes. Amen.
Walivyopoteza vile viwango wakatupwa nje.
Amina.
Ngome ya
Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka, umepotea kabisa.
Hakuna kabisa kabisa.
uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Yes.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Grace Samuel Mwalwisi
Una shuhuda ngapi?
na shuhuda nne.
Wa kwanza,
Ushuhuda wa kwanza, nimeumwa tumbo kwa muda wa miaka 5 na uchumi uliporomoka kwa muda wa miaka 5, nafanya biashara Zambia.
miaka 5. Sawa.
Sasa kuna kipindi nilikuwa naangalia YouTube, ikabidi nipige simu kwa
Miaka 10, miaka 5 tumbo linakusumbua na uchumi nao ulikuwa ni mbovu.
uliporomoka kabisa.
Sasa baada ya kujiungamanisha na maombi kwa kuhani Musa Richard Mwacha, nini Yesu amefanya?
Nilitumiwa vifaa vya kiroho na kuhani Neema, nikawa navitumia huko huko Zambia.
Ukapata safi. Sawa.
Baada ya kutumia kwa muda mfupi, nikaingia chooni nikatoa mawe.
Ukajisaidia mawe.
Mawe yako kama dhahabu.
Ehe.
Baada ya hapo maji mengine nilikuwa nimempa rafiki yangu, yeye alikuwa amefeli figo.
Kwamba wewe sasa baada ya kutumia ile vifaa vya kiroho
Baada ya kutoka tu yale mawe, mimi nikapokea uponyaji na uchumi ukafunguka.
ukapokea uponyaji na uchumi ukafunguka. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Na wakati huo kwamba kuna rafiki yako naye alikuwa ameferi figo, alikuwa ameferi figo,
Na yeye nikampa hivyo vifaa. Ndio alikuwa amewekea mashine ya kupumulia hapa.
figo zimeferi. Na hilo tatizo alikaa nalo kwa muda gani?
Alikaa nalo kwa miaka 2.
Miaka 2 figo zimeferi.
Alikuwa anapumulia kile kidude.
Ndio.
Sasa baada ya kumpa hivyo vifaa kwenda kupima, wakawa wanamshangaa, mbona hauna ugonjwa?
Kapona, figo zimepona.
Kapona, zimepona.
Sielewi kama unaelewa, ungenyanyuka kwenye kiti. Miaka 2 figo zake zimeferi, hata kupumua vizuri hawezi.
Ndio, ndio,
Vifaa tu vya kiroho kutoka Ngomeni mpaka Zambia,
amepona na kile kifaa amemtoa mzima kabisa.
na yuko mzima kabisa. Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Piga tena na vigelegele vingine vizito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Naitwa Epifania Mrema, nazo shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Napenda kumshuhudia mtoto wangu. Nilimchukulia kadi ya nguzo, nikachukua na vifaa vya kiroho pamoja na maombi ya mahali hapa.
Sawa. Ehe.
Amepona kichaa kilichomsumbua kwa miaka 5.
Miaka 5 mtoto wako ni kichaa kabisa, wa kufunga kamba.
Kichaa kile cha yule nilikuwa namleta hapa madhabahuni nikiwa nimemfunga kwenye daladala.
Unamleta kanisani ukiwa umemfunga kamba.
Nimefunga kanga hivi, imepona.
Miaka 5 ni kichaa.
Ni kichaa.
Kadi ya nguzo tu kumchukulia, amepona, yuko mzima kabisa.
Amepona mzima.
Wewe kwa nini usinyanyuke kwenye kiti chako ukamrudishia Yesu utukufu kwa makofi? Piga na kigelegele kizito.
Yesu ndiye mwamba wangu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Shula Hamisi, napenda kumshuhudia moja.
Una shuhuda ngapi?
Napenda kumshuhudia dada yangu, alikuwa kichaa ndani ya miezi 7, kichaa kabisa.
Kichaa kabisa. Ehe.
Baada ya kujiungamanisha hapa na kutumia vifaa vya kiroho kapona, imetoweka, mzima kabisa.
Na yeye kichaa kimetoweka, yuko mzima kabisa. Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Piga tena kigelegele kingine kikubwa. Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Omari na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Kwa kwanza namshukuru Mungu aliyokuwa mahali hapa, kanitendea jambo zuri sana.
Nini Yesu amekulikuwa unasumbua nini na nini Yesu amefanya?
Nilikuwa nasumbuliwa na figo zina mawe ndani ya miaka 5 nikaa nateseka.
Figo zilikuwa na mawe. Miaka 5 figo zako zina mawe.
Ehe.
Ehe.
Lakini kadri nilivyozidi kuja hapa nikashiriki maombi ya hapa na kuchukua vifaa vya kiroho, Namshukuru kwa kweli, namshukuru Mungu sana. Jana nikarudi Muhimbili kwa mara ya mwisho, daktari akaniambia hapana, usipime.
Kupima
Majibu yako ya tarehe 1 mwezi wa 4 yalijibu vizuri. Nikamwambia hapana.
Baada sasa ya kupima nini kimetokea?
Baada ya kupima jana, namshukuru Mungu nikaambiwa sina tatizo lolote kwenye figo.
Figo zimepona.
Sina tatizo lolote kwenye.
Nyanyuka tena kwenye kiti chako, tukuze Yesu kwa makofi mengi. Piga na kigelegele kizito.
Ndosa.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi niliparalyze miguu yote miwili. Lakini kwa kupitia
Uliparalyze miguu yote miwili?
Ndio.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa wiki 8.
Wiki 8.
Nikatumia vifaa.
Ujiwezi kabisa kwa chochote?
Sijiwezi, kila kitu ni hivi Yaani wewe acha tu.
pale pale.
Lakini jamani, mwacheni huyu Mungu.
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho na maombi,
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho na maombi, nimepona kabisa.
Umepona?
Yaani
na unatembea. Hebu tembea kidogo tukuone. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga tena makofi yenye ujazo. Aliyekuwa na stroke kwa muda mrefu ndio amekaa, leo anatembea. Hebu chapa tena, chapa tena, makofi yenye ujazo, ongeza amina kubwa.
Shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, nilisumbuliwa na macho kwa miaka 10.
Macho yalikuwaje?
Nilikuwa natumia miwani, nilikuwa nachukua lens kutoka Kenya. Lakini baada ya kukanyaga hapa, nakumbuka siku hiyo nimefika pale kwenye ibada mlangoni.
Ndio.
Miwani yangu ilikatika pale pale.
Ikakatika pale pale.
Ilipokatika tu nikaanza kuona.
Pale pale.
Pale pale.
Mpaka sasa unaona.
Mpaka sasa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena vigelegele vingine vizito. Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili. Nilikuwa nasumbuliwa na miguu kwa miaka 10.
Miguu ilikuwaje?
Madaktari waliniambia nisile nyama kabisa.
Kwa ilikuwa miguu ilikuwa inauma au ilikuwa inafanyaje?
Inavimba, inajaa, inakuwa kama na mistari mistari.
Kwa miaka 10.
Kwa miaka 10.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nakula nyama vizuri na sijawahi kuumwa miguu Imepona kabisa.
na miguu nayo imepona kabisa. Ushuhuda wa tatu.
Shuhuda ya tatu. Namshukuru Bwana Yesu, baada ya kuandika maombi 12. Niliomba nipate msingi wa biashara.
Ndio.
Nashukuru Mungu nimepata msingi mkubwa wa biashara.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni. Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ngomeni kuna ufufuo. Ngomeni. Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.